Mwakilishi wa kike kaunti ya Mombasa, Zamzam Mohamed, ameendelea kutoa wito kwa Gavana Abdulswamad Shariff Nassir kusimama kidete na kupiga marufuku kabisa uuzaji wa muguka katika kaunti hii. Akizungumza wakati wa kutoa hundi za fedha kutoka hazina ya Uwezo kwa vikundi zaidi ya 30 kutoka eneo bunge la Jomvu, Zamzam amehoji kuwa muguka umeharibu idadi kubwa ya vijana kaunti ya Mombasa.
Kwa hiyo mimi namuomba gavana, vile sisi tulizungumza kama wabunge, sauti ya wabunge ni sauti ya Mombasa nzima. Angekataa kabisa vile sisi tumekataa, manake watoto wamejaa Port Reitz. Sisi Mombasa ndo tuna ma rehab centers kama zote. Why? Kwa sababu ya drugs. Hizo hard drugs kina heroin kina nini, wameingiza bangi. Juzi nimeona DCC ameshika bangi sijui takriban ya milioni sijui 3 ama ngapi, zote zinafanywa zinaletwa ndani ya Mombasa. So hivi vitu vyote, watoto wanakula mgokaa, wanavuta bangi, watoto wetu wameharibika. Mimi nataka nimwambie gavana wa Embu, wewe ni mama, na vile wewe ni mama, hizi pesa unachukua Mombasa kusomesha watoto wako, mimi nataka ujue kuwa Mombasa watoto wetu wanaharibika kwa sababu ya huo mmea ambao unaulazimisha uuzwe ndani ya Mombasa.
Zamzam aidha amesema kama wabunge wa Pwani watashikana kuwasilisha mswada bungeni ili kuharamisha matumizi ya muguka nchini.
Si wa Kikristo, si wa Kiislamu, viongozi wote wa dini wamekataa mgokaa kwa sababu ya athari ambayo iko nayo kwa watoto wetu. Na hata tumeangalia wale madaktari wa MEWA, yule ambao ni director wa MEWA ametoka wazi akasema 90% of the youths ambao wamepelekwa pale kwa mapungufu ya akili is the effect of mgokaa. Na mimi nataka niseme hivi, ikiwa ni miraa twajua iko ndani ya constitution, imekuwa protected kama cash crop, but we'll fight that from the parliament. But mgokaa is not in the constitution.
Wakati huo Zamzam amewapongeza wananchi kwa kuchukua na kurejesha fedha za Uwezo kwa wakati, jambo ambalo limepelekea kuongezeka kwa makundi yanayofaidika na fedha hizo.
And I want to congratulate my brother Honorable Badi kwa sababu among all the six counties hapa imeonekana Jomvu wanakuwa effective sana kuchukua, kufanya biashara na kuregesha, and that is why now it is growing. Mimi nawapongeza sana kina mama na vijana wa Jomvu, hii Uwezo Fund imesaidia sana, na mimi naomba serikali ni kidogo, 50,000, 100,000 is very little to these people. Naomba ongezeni mkono hawa kina mama waweze kufanya biashara ya maana.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mbunge wa Jomvu Badi Twalib akisema eneo hilo lina vikundi vipya 22.
Jomvu inaonekana iko much more effective in terms of repaying back na kuweza kufanya refinance ya new other groups. Leo kuna new 20 groups ambazo zimeweza kuingia hapa. Namshukuru Mama Zamzam, 3 weeks back tulikuwa na yeye hapa akiwa na 11 groups. Baada ya wiki 2 zinazokuja kuna 6 more groups ambazo zitaingia hapa. Kwa hivyo njia peke yake ya ushirikiano ni ule wa kuweza kupanua na kuwasongeza watu wetu mbele.
Badi aidha amedokeza kwamba kamati ya dijitali katika serikali ya Kenya Kwanza inatarajiwa kuzuru na kutathmini mradi wa dijitali katika eneo hilo juma lijalo, eneo hilo likiwa na zaidi ya vijana 900 ambao wamesomea mambo ya dijitali na ambao watapewa vyeti siku hiyo.
Ulenga sana kwa one of the pillars ya serikali hii ya Mheshimiwa William Ruto ya ICT ilikuja kujiangalia hapa Jomvu tumeweza vipi kuestablish ICT hubs, na leo hii nashukuru kusema kwa tangu tuanze tumeweza kufuzu watoto 960, lakini siku hiyo ya tarehe 22 tutakuwa na watoto 250 ambao wataweza kupewa certificate na bodi ambayo itakuwa imekuja kutoka Nairobi.
Ali Vincent, Benvin TV.